To the things you don't want. Stop giving energy for the things you don't want.
Fafanua kakangu.
Najaribu kusema kama ibadilishi maisha yako, kama haileti pesa, haibadilishi maisha yako positively, yani hakuna mabadiliko yoyote ambayo inakuletea, hakuna haja kuizingatia.
Okay.
Unajua, usizingatie kwa sababu haileti chochote kwako. Unapata kuwa labda ni relationship ambao uko na ni ya kusumbuana, kuvurugana tu, unanipata?
Haikuongezei, haikusaidii, yani inapunguza tu.
Yote tu ni kukuletea, inapunguza tu na kukuweka tu kwenye hasara zako. Toka, si lazima uwe pale. Labda ni biashara tu unajaribu pale na pale, unaona kabisa, jamani, imeshindikana, lakini bado umeshikilia tu kabisa. Wewe mwenyewe ni unazidi kuumia. Ni mahusiano za hapa na pale na marafiki ambayo hawabadilishi chochote katika maisha yako,
Wanapunguza kila siku, kila kuchao wanapunguza.
wanapunguza tu.
Mama yangu, achana nayo.
Toka kabisa, si lazima.
Si lazima.
Unanipata?
Nimekupata.
Huu ni mwaka mpya. Kwanza kabisa hakikisha labda tu hata kama ni kuandika vitu ambazo zitakubadilishia plani yako, mambo ambayo ungependa kufanya, mambo ambayo ungependa kukamilisha, vitu ambazo ungependa wewe mwenyewe kuhakikisha kuwa zimefanyika, umeziweka chini, na moja baada nyingine, moja baada nyingine. Unanipata? Akasema jamaa fulani kuwa mwaka ikianza ama katika maisha yako, andika vitu 20 ambazo ungependa uzifanye katika maisha yako.
20 things ambazo unataka kuzifanya maishani.
20 things. Alright. Kisha andika top 5 of the 20. Unajua top 5 of the 20.
Okay.
Okay?
Okay.
Kisha sahau kabisa maishani hizo 15 ambazo write your top 20,
Andika 20.
write 5, top 5.
Punguza kwa hizo 20, andika 5.
Ndio. Sahau zile 15 katika maisha yako milele.
Nasukumana na zile 5 mpaka kieleweke baba.
Kwa sababu hizi 5 zikifanyika, zile zingine 15 zitakuwa zinaingiana tu, zitakuwa zinaingiana tu.
Zitafuata.
Yote 9, focus your energy on the things that you want and forget things that don't change anything in your life. Asubuhi moja safi ndio kauli ya siku.
Twende nalo.